Nayo serikali imetangaza mipango ya kuweka utaratibu wa kidijitali wa kuwasaidia wafungwa kuomba msamaha. Hili ni mojawapo tu ya malengo manne ya mikakati ya mwaka 2024-2025 uliozinduliwa Alhamisi katika taasisi ya Kenya School of Government hapa Nairobi na mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Kosgei amesema kwamba hali hiyo itasaidia pia waliofungwa kwa makosa mbalimbali na kuachiliwa kwa aidha kusamehewa au kukamilisha miaka ya kifungo jela kuunganishwa na familia zao. Washikadau waliopata fursa kuzungumza wamemsihi Rais William Ruto kuwasamehe na kuachilia huru waliotumikia kifungo kwa muda mrefu.
To ensure that those who are incarcerated are given a chance to demonstrate their remorse, to demonstrate their change, and also to be encouraged, counseled, so that as they are growing and as their years or days are going by in prison, they are also instilling some positivity in their minds and also having space so that you can see the ones that are reformed and the ones that are not.